Na tafakari, naangalia watu wanavyocheza, wanavyofurahia kwa Yesu. Yaani natamani tukeshe hapa hapa.
Amen.
Maana wana furaha. Sio kama wewe amani hauna, Yesu hauna. Sasa tukueleweje? Nyimbo zako za kwenye simu ndio mweka tu, oh, kanunua simu kampa. Kampokonya. Yekebesi. Hebu sema Allah. Kwa kweli waimbaji wote tuwapigie makofi na vigelegele.
Amen.
Imeandikwa hivi, kumcha Mungu kwaongeza siku za mtu.
Amen.
Nami natangaza hakika wote wanaomtumikia Bwana miaka yao haitakatizwa na shetani katika jina la Yesu.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Because we are here for purpose of God. We are not here for purpose of man, no. Tell your neighbor, I'm here for purpose of God. Wengine wananiangalia tu. Kusoma raha.
Amen.
Mimi ndio msomi wa ukoo ninayeogopwa.
Amen.
Msomi niliyebukua ukoo mzima. Ukoo mzima ndio nimekula kitabu mimi kufika la saba.
Amen.
Nipigie makofi sasa.
Amen.
Wakafika Yeriko, hata alipokwisha kushika njia, maanake hiyo ni Marko 10:46. Kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu, sema kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Nazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti. Sema alizidi kupaza sauti.
Alizidi kupaza sauti,
Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu aliposimama, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, mwana wa yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake. Sema akatupa vazi lake.
akatupa vazi lake.
Akaruka akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, kamfuata njiani. Baba, katika jina la Yesu, tuko mahali hapa, kazi yetu ni kuliinua na kulitangaza jina lako. Na umesema ukiinuliwa utawavuta wote waje kwako. Jioni ya leo Bwana, tunakuinua wewe. Kazi ya kuokoa na kuponya ni ya kwako. Ponya watu waliokuja hapa ni wagonjwa, wengine Bwana hajasamehewa dhambi, wasamehe kwa jina la Yesu Kristo. Mtumishi wako niko mahali hapa, naomba unitumie kama chombo chako tu, e Bwana, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Naitwa mchungaji na mwinjilisti Musa Sheka, natoka Tabora, mzaliwa wa Singida. Nimeajiriwa na jeshi la serikali ya mbinguni, kikosi cha mizinga. Bwana akanipaka mafuta, hata kama aliyekuloga alishakufa, tuna mhubiri aliyekufa na akafufuka. Pigia makofi na vigelegele.
Amen.
Kuna kijana mmoja kwenye Biblia ananifurahisha sana. Yeye alikuwa haoni, alikuwa kipofu. Siku moja akaenda kwa Yesu, Yesu akampaka tope, akapona macho. Wambea wote wakainuka, nani aliyekuponya? Kijana alikuwa mkweli, alisemaje? Yesu Mnazareti. Wakasemaje? Haiwezekani mwenye dhambi akuponye. Wakaenda kwa wazazi wakawauliza, eti huyu mtoto wenu eti anayesema ni ya kweli? Alikuwa kipofu tangu kuzaliwa. Wazazi wakaogopa dini kama unavyoogopa dini yako. Na kuna mijitu mingine iko mahali hapa kuja kuangalia nani anaokoka. Ushinde kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Ipo haipo?
Ipo.
Kuna watu wameshaokoka toka mkutano umeanza. Wewe utakayeinua mdomo wako kumwambia Achana na hiyo dini. Wewe ukafanikiwa kumrejesha mtu aliyeokoka nyuma, wewe. Mimi naomba Mungu tu akuvune kwa kweli. Hauna mama. Na watu wote waseme amina. Sasa una kazi gani? Yesu anaokoa, wewe unaua. Yule kijana alichonifurahisha, wakamkuta wakamwambia eti ni kweli wewe ulikuwa kipofu, amekuponya nani? Yule pale. Alikwambiaje? Anaambia kanawe, nikanawe nikapata kuona. Watu wakajaa wivu, wakaenda kwa wazazi, hivi ni kweli alikuwa kipofu huyu au tu Yesu amejitengenezea kama muujiza? Wazazi wakatulia. Mtu mzima muulizeni. Alipofika mara ya mwisho kijana akasema, hamnijui. Sasa sikilizeni, awe kibaka sijui, awe mlevi sijui, awe mwenye dhambi sijui, nachojua nilikuwa sioni na sasa ninaona, na sasa ninaona. Awe kibaka sijui, awe mwenye dhambi sijui, nachojua mimi Musa nilikuwa navaa suruali ya kike na leo napanda ndege, na leo napanda ndege. Uwe na majibu ya kuwajibu watu. Mchungaji, Mungu akubariki sana. Tumpigie makofi mtumishi wa Bwana mwenye maono hapa. Amen. Nimezaliwa familia ambayo haina nyuma wala mbele. Hongera wewe ambao umezaliwa kweli kuna kila kitu. Mwenzako chai ya kwanza kwa mara ya kwanza nimekunywa 2002. Kuna watu kama sio Yesu. Hey. Kwa naenda kwenye kilabu cha pombe nikiwa kwetu Singida nikilewa mdogo kweli kweli, shetani hana adabu. Naweza kuimba nyimbo za Kiiramba. Yeah. Helena wanu magileti, Helena wanu magileti, nwenda kumishoni nobatizigwa nopegwa nilina usuili inamaza musuka kilambelaki. Utanipenda mwenyewe ngenge, vimbe upasuke ngenge, wacha uisome nambai, Yesu mbele kwa mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka nizungumze habari za mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Sema Bartimayo. Huyu jamaa Biblia inamwandika alikuwa kipofu toka azaliwe, na anakutana na Yesu ana miaka 40. Wakati anakutana na Yesu Kristo ana miaka 40 na mtu mzima amezaliwa kipofu. Ili ujue kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Amen.
Huyu baba Yesu alipokuja akaanza kufanya miujiza, akaanza kuponya watu. Bartimayo akawa anasikia, akasikia Lazaro alifufuliwa, lakini alishindwa kwenda kwa sababu ya hali yake. Alishindwa kumtafuta Yesu kwa sababu ya hali yake. Hata wewe umeshindwa. Umesikia sana Yesu anaokoa kwa sababu ya hali yako ulionayo. Hali yako ni dini yako. Jioni ya leo anahubiriwa Yesu Kristo mahali hapa.
Amen.
Anayebadilisha, aliyenibadilisha mimi kutoka kwenye umaskini. Yaani mimi jamani nilikuwa si nisemeje unielewe. Ay. Mimi nimevaa nguo za watu balaa. Sio mpya. Unapewa t-shirt upande wa shingo kama kiuno. Unakula huku unasimangwa. Nilikaa nyumba moja Dar es Salaam. Kila siku nilikuwa na mwisho kulala, wa kwanza kuamka. Nalala sebuleni. Alafu unapanga yale mamito ya makochi yale, unapanga ndio ulale. Hakuna chaneti. Nilikuwa nalia. Ole wako asubuhi kutojaamka, utakapofoka na mama mwenye nyumba. Mwaka jana nilikuwa pale Kilimanjaro uwanja wa Kiha. Nashuka na ndege nikamwona jamaa mmoja ambaye nishawahi kukaa kwake amekuja kumpokea mgeni. Na mimi akashangaa navuta begi nashuka ya ndege. Unajua kidogo azimie. Kwa Nakufananisha unifananishi, it is me.
Amen.
What is happening? Nikamwambia Jesus. Kimeanza kushuka taratibu. Mimi Kiingereza changu waga ni kama cha mtandao, kikiteremka utaona leo ndio leo, afu siku ya mwisho ona kingi.
Amen.
Nikitoka hapa kinaisha. Mpe Yesu makofi.
Amen.
Clap your hand for Jesus.
Amen.
You know when we are talking about Jesus, we are talking about power of God. Akaniuliza, umekuja? Nikamwambia nimetokea Dar es Salaam na kuja huku kwa ndege. Akaniangalia, yeye hajawahi kupanda ila amekuja kumpokea mgeni.
Amen.
Na alininyanyasa. Ndio maana mtu wa Mungu nisikilize, mtu aliyeokoka hata kama anakula kwako sio wa kawaida. Bwana anaweza fanya jambo wakati wowote.
Amen.
Aliyeokoka sio wa kawaida.
Amen.
Anatembea na muujiza wakati wote.
Amen.
Anaweza shangaza Makambako. Anaweza amka leo masikini kufika saa 12 ni tajiri.
Amen.
Na Mungu akiamua kumbariki mtu wala hapitii tatu mzuka wala nguvu ya biko. Mungu anapitia nguvu ya Yesu, sio nguvu ya biko.
Amen.
We are here, it's not nguvu biko. We are here for power of God.
Amen.
Wewe unafikiri ukicheza ndio utabarikiwa. Cheza sana. Cheza tu, endelea. Lakini mimi najua mtu aliyeokoka anaweza leo akaamka hana chochote, ila ana Yesu Kristo.
Amen.
Ana Yesu Kristo. Kwa nini? Sisi tuliokoka Bwana, mambo yetu huwa ni kinyume cha sheria. Esther akamwambia Mordekai, nataka mniombee kesho niingie kwa mfalme kinyume cha sheria.
Amen.
Kinyume cha sheria.
Amen.
Oh, sisi mambo yetu ni ya kinyume cha sheria. Sheria inakataa, lakini kuna sheria ya mbinguni ambayo inatupeleka mahala ambapo Yesu anataka tuwe.
Amen.
Tunaishi kinyume cha sheria, tunavaa suti kinyume cha sheria. Esther akamwambia Mordekai, nitaingia kwa mfalme kinyume cha, ni kweli sheria imekataa, ila nitatumia sheria ya serikali ya mbinguni.
Amen.
Ndipo Esther akaenda kwa mfalme kinyume cha sheria. Ndio maana waliokoka tu wanashangaa, huyu jamaa kwa nini anaendesha gari? Hajui kama tunaendesha kinyume cha sheria. Tumesha la saba tunapanda kinyume cha sheria ndege.
Amen.
Mimi leo ndege ni kama bajaji. Siku moja mwaka juzi nilikuwa Kigoma, naenda Dar, ndege bado haijaondoka. Tumekaa na jamaa mmoja, yeye cha kutumaini anacho, mimi damu ya Yesu.
Amen.
Alikuwa na laptop. Sasa anaichezea laptop, anaichezea. Sikamchanganya. Akafikiri mimi labda ni msomi nimsaidie, akanigeukia. Sorry my friend, can you help me this application? Nikamwangalia hivi, jamaa anafikiri wote walioko humu wamesoma, wengine tuko humu kinyume cha sheria.
Amen.
Sio wote wanaopanda ndege wana hela. Wengine wanapanda kinyume cha sheria.
Amen.
Na mimi nikajifanya kwamba ili nisaidike, kaja sorry I'm tired, nikasinzia kidogo. Unajua usijiumbue. Ah, sijasoma. Hayo tunayaongeleaga hapa.
Amen.
Ukinikuta anga zangu utafikiri jamaa ana master. Ukinikuta Mlimani City nakula Mlimani City. Shida wengine tu Mlimani City wanafikiri mbele ya Njombe. Unakula Mlimani City. Yaani ukishafikia viwango vya kula Mlimani City wewe mwanaume, bei yake. Hey. Sasa wewe tu, kuna mtu mwingine hapa akinunua tu maziwa, kikombe cha maziwa 3000 atanungunika mwezi. Wenzake tulishazoea. Unaenda pale airport unasubiri ndege ipae, muda wa ndege unaagiza soda, unaambiwa soda 5000, soda 5000. Alafu unatoa tu. Wewe si ulinungunika mwaka. Yesu anageuza mikia kwa vichwa, sema amen.
Amen.
Ha, tunaishi kinyume cha sheria. Wanashangaa walokole mbona hawana hela, alafu wanajenga majengo. Hatujengi kwa sababu tuna pesa. Tuliye naye ana pesa. Tuliye naye ana
Amen.
Mwenyewe na yebo yebo tatkoma. Hey. Bartimayo akawa anasikia kila siku, akasema ipo siku, ipo siku, ipo siku huyu Yesu anayemsema akatize anga zangu. Hey. Maana maandiko yanasema alipewa kazi ya kuomba sadaka. Kila siku watu wanamweka kando kando ya njia, wakimweka jioni anamfuata. Na kipindi kile vipofu wote walikuwa na vazi maalum, walikuwa wanavishwa vazi ambalo linawatambulisha wao ni ombaomba, linawatambulisha wao ni vipofu. Walikuwa na vazi. Hata wewe una vazi, una vazi ambalo linakutambulisha wewe ni mgonjwa, limekupa cheo wewe ni masikini, limekupa cheo wewe ni malaya. Una vazi, una vazi. Lakini alipofika kwa Yesu akatupa vazi.
Amen.
Ukifika kwa Yesu unatupa vazi la umalaya. Ulikuwa unavaa vinguo vya ajabu, ghafla unavaa nguo za heshima.
Amen.
Bartimayo akawa anasikia. Biblia inasema siku moja yuko na chombo cha sadaka, anaomba, anaomba, omba, anaomba, omba. Ghafla akasikia kelele, akasikia shangwe, akasikia watu wanashangilia. Maana palipo na Yesu kelele zipo, nderemo zipo, furaha ipo. Bartimayo akasikia, akauliza kuna nini? Kuna nini? Wakamwambia anakatiza simba wa kabila la Yuda hapa, anakatiza. Akasema leo kinaeleweka, leo kitaeleweka, leo nataka nipaze sauti yangu, nataka nimwite, nataka nimwite. Maandiko yanasema Yesu alipokaribia Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Bartimayo akamwambia, wewe hauna haja ya kuongea na Yesu, nyamaza. Una viwango gani wewe? Hauna viwango. Watu wanafikiri Yesu anaongeaga na wasomi tu. Bartimayo akasema leo sitanyamazishwa. Hata wewe mkazi wa Makambako uliyefika mahali hapa jioni ya leo, usikubali kunyamazishwa na mtu. Leo mwita Yesu Kristo aingie ndani ya maisha yako. Mwita Yesu Kristo.
Amen.
Bartimayo akamwita Yesu, wakamwambia nyamaza wewe, hauna viwango, kwanza hujapiga mswaki. Mtu akaendelea akasema Yesu hakunyamazishwa. Mimi nilivyookoka watu wakaninyamazisha, nikakataa. Bartimayo kwa kadiri walivyoendelea kumnyamazisha ndivyo alivyoendelea kupaza sauti, ndivyo alivyoendelea kumwita Yesu. Masikio ya Yesu yamekaa kama dishi la Azamu, yakasikia, yakasikia, yakasimamisha paa, akasema somebody here is call me home. Kuna mtu ananiita, kuna mtu ananiita. Nani hapa? Wakasema si yule mchafu ambaye haogagi. Twende Bwana. Nani? Yesu, twende. Yule kipofu ambaye haogagi, twende. Yesu akawajibu, nimekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Mojawapo ni Bartimayo, mojawapo ni wewe, mojawapo ni wewe binti uliyejidharau, uliyejikataa. Nisikie binti yangu, nisikilize, usikate tamaa, hata kama wamekwambiaje, kijana Makambako, kwa Yesu Kristo haijachelewa, haijachelewa.
Amen.
Binti moja mkazi wa Kigoma mwaka 2006, mimi nimeenda Dar es Salaam, mchungaji mmoja akaniambia twende unisindikize Kigoma nikahubiri mkutano. Mimi sijaanza kuhubiri hapo. Akaenda akahubiri mkutano, binti moja akaokoka, akakatizwa tamaa kijiji kizima. Kile kijiji akikuanga na walokole, walikuwa watu wa dini wote. Binti anaitwa Jennifer. Ukweli kabisa binti cha kutumani ilikuwa hana. Yesu wangu, jinsi alivyokuwa, kwanza mfupi kama redio moja, mbili ameishia darasa la pili, tatu mweusi kama spika ya besi, nne vidole vimeliwa na funza.
Ila akamwita Yesu ambaye hana ubaguzi.
Amen.
Acha nikupe ushuhuda huu. Yesu hana ubaguzi, wapendwa. Ndio maana mimi leo nimezaliwa familia maskini. Tulikuwa ukoo mzima tupo watu, chakula kikitengwa ila kijatengwa kimeshaishia njiani. Na mimi walinifahamu, mimi walinijua 4G. Nilikuwa nikipeleka kwenye makanda hivi pale inabaki sinia, umeshaondoka. Naanza kule kunatembea. Kwa naitwa mtandao mwenye kasi. Kumbuka siku moja nikiwa Dar es Salaam nimekula chapati 13. Maskini mbaya. Leo hii ni chapati 2 simalizi. Si nimeridhika. Wewe hapo ukifika kwa mantilie hujatenga unanungunika kibao. Hebu niwekewa kushiba. Hapo haujauona bado. Pendo, tusitiane moyo, matembele sio mboga. Ndio maana hotelini hamnaga wali matembele, kuna wali kuku, wali samaki na wali nyama basi. Alafu mwenyewe yanakujaga pembeni, hiari yako uchague uyache au uyale, maana sio mboga. Kazi kujitia moyo, naongeza damu. Binti akaokoka, wakamkataza, akasema naokoka. Akapigwa vita pale kijijini. Akasema mchungaji akamwambia, tena alikuwa na wanafunzi akia kweli kweli. Samahani baba mchungaji, naomba unipeleke kwenu nikafanye kazi za ndani kwa watu. Tukambeba, hey, wote tukafika kwa mchungaji wote. Mimi na yeye hakuna kumcheka mwenzake, wote cha kutumaini hatuna ila damu ya Yesu.
Amen.
Tukakaa kanisani. Tumechoka. Hata kutusalimia tu hakuna. Mimi nakumbuka nilikuwa na t-shirt imeandikwa nyuma huko Bob Marley. Natinga nalo kanisani. Ile 2006. Wengine hapa mna habari kipindi kile. Tukaendelea. Maisha magumu. Mama akamchukua, tuenda kufanya kazi ndani kwa akamchukua. Amekaa naye wiki 3 akamrudisha, akasema Jennifer, chakula ulichopika hata nguruwe hawezi akala. Binti alijisikia vibaya. Mimi nikamhurumia sana. Neno baya hilo. Akakaa kwa mchungaji na mimi kwa mchungaji. Baadaye tena mama akamchukua, yeye akakaa naye miezi miwili akamrudisha. Jennifer afundishiki. Siku moja akawa analia. Akawa analia. Nikumbuka siku moja mimi nilikuwa nipo Jumatatu. Si walimkwaza nini? Mimi nipo kanisani nakumbuka. Akaja analia. Amefungua kitabu cha Samueli wa pili kama sikosei 2:8 inasema hivi, Bwana umuinua mnyonge, umketisha pamoja na wakubwa, umtoa mavumbini. Amekuja analia. Nini? Kaka yangu nisikilize nini? Soma hili andiko nisomee. Mimi nikasoma Bwana umuinua mnyonge. Tunataka tujue huyu Mungu anainua wanyonge gani kama sio mimi na wewe. Nikasema ila kweli kama anainuaga wanyonge, wanyonge wa saizi gani? Si mimi ni mnyonge. Akaniambia naomba tumwambie atuinue, nimetoka kutukanwa. Akaniambia kama una nauli naomba nipande treni kesho niende Kigoma. Jenifa, mimi na wewe nani wa kumwomba mwenzake? Akalia, akalia. Akaniambia hivi, kaka yangu, kaka yangu naomba tupatane tuweze kuomba, kufunga na kuomba. Tumwambie Mungu atuinue. Nikasema hii nayo ni akili kweli.
Amen.
Hilo andiko likanitia nguvu. Biblia kila kitu imebeba. Tuliokoka tukija kanisani tunakutana injili yatutia nguvu, tutasonga mbele.
Amen.
Tukapatana kufunga siku 7. Kwa mara ya kwanza kufunga siku 7 usiku na mchana. Kidogo nianze kudondoka. Siku 7.
Tukaanza kufunga pale. Siku moja Bwana Yesu akatutia moyo. Kaja mama mmoja ana mume wake, alikuwa anakaa pale Kimara hapa. Mume wake ana TB. Mchungaji yuko wapi? Hayupo. Mchungaji alikuwa anafanya kazi. Hayupo. Tuna mgonjwa. Tukamwambia sisi tunaombea. Tukamuombea Bwana. Kumbe Mungu hana upendeleo.
Amen.
Sasa akamponya. Wakaenda wamekaa kama siku ngapi? Wakaja tena wiki iliyofuata. Wanasema kwamba jamani, samahani, wakakuta vile vile. Mchungaji yuko wapi? Hayupo. Samahani jamani, mume wangu amepona TB. Kwa hiyo hapo tuna kabahasha, tumpe nani? Mimi nikaangalia huku na huku, lete. Kaweka.
Amen.
Sasa nyingine unajiongeza. Piga Yesu makofi.
Amen.
Wewe angalia toka tufike da hata mia hatuna. Leo kuna bahasha. Alivyonipa na subira za waage waende tuangalie. Tukamwambia Jumapili njooni Bwana nikuje mshuhudie. Walivyoondoka tukasubiri kurudi, tukakaa na Jenifa hivi kama vibaka, tukaanza kuangalia. Tukuta 40,000. Tukagawana 20 20. Mimi nilikula mandazi siku moja zote. Mandazi, yani siku ile nilikuwa nyumbani kwa mchungaji nishangaa. Chai walionibakishia sikunywa, cha mchana sikula, cha usiku nimekuja usiku. Leo Musa vipi amefunga? Amefunga, Bwana amemtembelea. Nilibadilisha grocery, nikifika nikaangia kilo 2 ya kitimoto. Wakikaanga nikila nakumbuka kuna grocery nyingine naenda. No? Nilibakisha na shilingi 3,000 tu. Mwenzangu mjanja kaenda kanunua blouse na kasketi. Mimi kesho yake 3,000 haipo. Sawa na sindano ya ganzi, maumivu pale pale akabaki. Sindano ya ganzi ukichomwa, ganzi ikiisha maumivu yanabaki pale pale. Tukaendelea, tunamuita Bwana, tunafunga na kuomba, tunasema Mungu tumechoka na hii hali. Kama Bartimayo alivyochoka. Ukichoka utamtaka Yesu, ila hujachoka. Ukichoka na magonjwa, ukichoka na dhambi, ukichoka na umasikini, utamtafuta Yesu.
Amen.
Jioni ya leo njoo kwa Yesu.
Amina.
Tukawa tunapeana zamu. Jennifer, wiki hii ni ya kwako. Tunaombeana wiki nzima. Tumefunga. Tunaombeana. Mungu mbariki mwenzangu, mbariki. Wiki inayofuata siku moja binti watu kaja na kituko. Nikasema, ilikuwa zamu yake kuombewa. Samahani kaka, leo ninahitaji special. Akaambia lete, Mungu anaweza. Naomba leo tuombe, nimechoka kukaa peke yangu. Mungu anipe mwenzangu. Sikuelewa anamaanisha ni mwenzake, labda ni hivi. Labda anamaanisha anataka kuanza kuuza mboga za majani, anataka mtu wa kushirikiana. Kumbe anamaanisha mume. Kumwangalia hana sifa hata hii. Nikasema moyoni, mimi mwenyewe sikutaki. Nani mwingine atakaye kuoa wewe? Nikasema nisimvunje moyo, lakini ngoma hii huku ndio kumlaumu Mungu sasa. Sipotenda Mungu. Si bora uende kwenda kijijini ukaolewa kijijini Dar es Salaam. Hapa pale kanisani nilikuwa naangalia mabinti wenye cha kutumaini wako wengi. Yaani mabinti ambao wanahitaji la kuolewa ni wengi, wenye magari, wenye nini. Alafu ikifika Jumamosi wanakwenda saluni kutengeneza nywele za kesho Jumapili. Alafu yeye Jumamosi alikuwa hata hela ya saluni hana. Ila ashukuriwe Mungu, kwenye begi langu kulikuwa na mkasi. Kwa hiyo mabinti wengine wako Sinza kwenye saluni za kisasa, mimi namchukua kwenye marobaini na mnyoa na mkasi. Eti anaomba aolewe. Aliponiambia naomba niombee niolewe, kuangalia kichwa kimenyolewa na mkasi. Alafu nilipopanua utafikiri njia za panya. Nikahema kwanza. Nikamwambia enda piga magoti. Akapiga magoti, nikawa naomba huku nacheka. Pokea, hapo sina mbavu. Ngoma hii. Lakini yeye amemaanisha anamuita Yesu kama Bartimayo.
Amen.
Mimi nikacheka mpaka machozi, yeye akaomba mpaka machozi. Kwa hiyo yeye akatoa machozi ya kumaanisha, mimi machozi ya dharau. Nikamwambia pokea, niko napokea.
Mwaka huu hautapita ili Mungu anitendee wema, nifunge harusi. Nijidanganye. Alivyosema amen, mimi nikashindwa kujizuia, nakuja nikaenda bafuni kule, nilikwenda kucheka. Nilicheka mpaka nimekuja machozi mekundu. Yaani nikamwambia yetu, asante Yesu maana umetenda. Imeandikwa tuamini. Nikagundua kumbe imani haipo kwa mwombeaji, imani ipo kwa mwombewaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama leo watakuombea kwa unafiki, Mungu angalia waombeaji, anakuangalia wewe, anaangalia moyo wako, anaangalia moyo wako.
Amen. Amen.
Aliposema amina, alipotoka nilibaki nasikitika. Hivi kwanza vidole vimeliwa na funza, kichwa tu kwanza cha mduara, alafu we kimenyolewa na mkasi. Tukaendelea tukaendelea tukaendelea, kila wiki tumkumbushe Bwana hitaji langu. Jennifer, Mungu ameshasikia, huku nikijua kwamba never happen. Ilikuwa mwezi wa 10, ilipofika 2007 mwezi wa kwanza, tarehe za katikati, sikio lile lile lililomtikia Bartimayo likamsikia Jennifer. Kijana mmoja amemaliza chuo, ameanza kazi baharia wa meli, anakuja kutafuta mchumba. Of course alikuwa pale pale, ameanza kazi, alienda kusoma. Akasema mimi nataka mtu mke ambaye ni muombaji. Kanisa zima wote wanaomba kimadoido, thank you nyingi. Anayeomba kumaanisha ni Jennifer. Wengine mkianza kuomba dakika mbili wataona pa kuegemea. Hey! Alafu thank you nyingi. Ila aliyekuwa anazama ni Jennifer. Akizama kwa mtamwacha yeye anazama yeye, anaomba yeye mnaondoka. Akasema huyu ndio mke. Sasa akamchumbia. Hey. Kidogo nitafute shimo yaani nijifiche ili niende kwa baba moja kwa moja nitangulie. Usimdharau mtu.
Amen.
Umonavyo wewe sivyo Mungu amuonavyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu waliposikia mchungaji alipoambiwa, akasema, unasemaje? Huyu sio level yako wewe. Huyu hajui Kiingereza. Halafu hajui kupika vizuri. Mchungaji, Mungu ameniambia nimuoe. Habari zikavuja, Jennifer amechumbiwa. Ilikuwa ibada ikiisha Jumapili hivi, watu hawatawanyiki, hawaendi nyumbani, yaani wanagawanyika makundi makundi. Wote wanaongelea agenda hii. Jennifer kachumbiwa. Mmesikia? Likatimia andiko, mtatenda jambo, masikio yakisikia yatawasha.
Amen.
Nami nakutabiria kwa jina la Yesu, Bwana atende jambo mwaka huu ili masikio ya watu yakisikia yawashe.
Amen.
Kijana akaambiwa, nakupa wiki mbili ujiulize Bwana, yamkini umekurupuka umekuwa kama futui. Baadaye akaambiwa basi nenda kwao Kigoma ukatoe mahali nije nikufungie harusi, shauri yako. We! Nakumbuka siku ya Jumamosi, jamaa akachukua mama kama watatu kwa double double K. Akamwambia twende twende mnisindikize Kariakoo na mchumba wangu. Akapelekwa shopping. We! Alivyorudi kapelekwa saluni, alivyorudi ana wigi la hatari, ana nguo. Mimi nikafika nikamsahau, nikamwambia shikamoo dada. Hii kaka yangu umenisahau mara hii. Nikajifunza kumbe hamna mtu mbaya duniani ila matatizo.
Amen.
Jumapili sasa katibu wa kanisa akatoa matangazo. Bwana asifiwe, amina wageni wote. Kama mna wageni mtu anasafiri aje tuage. Mimi nilikuwa nimekaa kiti cha pili kutoka mbele kule, nikasikia ku viatu hivyo ku. Kumbe Jennifer kanunua viatu vya kwanza hivi hivi ambavyo vinachoma, hajui kutembelea, anavipigiza ku ku, anakuja mbele kuaga. Bwana Yesu asifiwe, amen. Nahitaji maombi yenu wapendwa. Nasafiri kwenda kesho Kigoma kutolewa mahali. Mniombe sana, nasafiri maana ndege inaondoka saa 5. Alivyosema ndege, kila mtu alimwangalia jirani yake kama waligombana.
Mimi nikasema amen, yaani kujitia moyo tu, sina namna.
Amen.
Tuna sikio moja la Yesu Kristo.
Amen.
Bartimayo aliposikia Yesu akapaza sauti. Na Jenifa walimvunja moyo, wakamwambia hautaolewa, lakini sikio la Yesu Kristo linamsikiliza kila mtu.
Amen.
Mimi nikaanzisha kikundi, huyu ni muongo, kwa ndege wapi? Anakwenda kwa treni. Nikaambia wenzangu watu kama 12 vilikuwa tunakaa vijana. Kesho saa 2 tuende airport. Tukapanda haisi mpaka airport. Tukakaa, yuko wapi? Tumekaa kwa nasubiria. Ifika saa 3 kama na nusu hivi tukaona taxi. Taxi inakuja, jamaa anamsindikiza mchumba wake. Kaona, wapendwa, mmenisindikiza, Mungu awabariki jamani. Kwa jina la Yesu natangaza adui zako watakusindikiza airport, watake wasitake.
Amen.
Alivyosema, jamani mimi nawahi kwenda kuchekiwa. Mungu awabariki, mniombee sana. Akatuacha. Alipotuacha, kila mmoja ibidi ainame hivi. Ilikuwa ukiinama ukitafakari ukimaliza huagi, unaondoka peke yako. Mimi ndio nikawa mwisho. Kuja kuinuka hivi zangu wote wameshaenda. Nikatimia andiko, utakuja kwa njia moja, utakimbia kwa njia saba.
Amen.
Jenifa aliporudi katolewa mahali, harusi ilikuwa kubwa. Mimi ndio nilikuwa kimbelembele kweli yani kwenye harusi hiyo. Tukaenda kwenye ukumbi Mbezi Beach. Ukumbi umejaa watu. Kwenye kutambulisha wazazi na ndugu, Jenifa akapewa mic. Wazazi wake watambulisha, lakini bila kusahau kaka yangu kipenzi. Atupungie mkono. Mimi nikafanya hivi haraka haraka.
Amen.
Nikakaa. Huku natubu, Mungu nisamehe, nilimwombea kwa unafiki. Mwenzangu ameshatoka hivi. Mimi ndio bado, kesho nikitoka hapa kesho kuuza mboga. Amevaa shela, amependeza, ameshikilia ua. Yesu analipa, sema amen.
Amen.
Yesu anageuza mikia kwa vichwa.
Amen.
MC akasema chakula wataanza mabi harusi, wanakuja wachungaji, wanafuata wazazi, ndugu. Mimi kwa wachungaji, kwa ndugu wa kwanza pale kuweka foleni. Mimi mara nilikuwa sijuagi, kumbe kwenye harusi kuna hotpot kuanzia hapa mpaka wapi? Kumbe unaweka kidogo kidogo ili kufika kule ujaze. Mimi sikujua. Hotpot ya kwanza nikapiga full, wali mweupe. Ai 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 ai. Kufika ya pili nimeshajaza. Alafu zile sahani zile za templa zile za karatasi zile. Nikajaza mchuzi wa ng'ombe, likatepeta, nikashindwa kubeba. Nikakaa chini nikalia pale pale. Matunda sikula, nini sikula jamani, huu shamba huu nao. Au kwa vile nilimwombea kwa unafiki. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Bwana atende jambo ambalo litashangaza watu kwenye maisha yako.
Amen.
Mimi nikaondoka nikapelekwa Moshi. Nimeenda Moshi, nimekaa miaka 2 Moshi. Nikarudi. Nimeshamsahau. Nilikuwa na simu zile ambazo kuna simu fulani ilikuwa zinaisha charge, Siemens. Nikasikia simu inatoka. Kuangalia namba sijui. Halo. Nikasikia shikamo kaka. Wewe nani? Mejen. Jen yupi? Yaani lafudhi imeshatoka. Baadaye akasema shikamo kaka yangu. Imekuwa shikamo kaka. Kumbe matatizo yanachochea lafudhi za kilugha. We nani? Jenifa mdogo wako. Yupi? Jamani kaka, msichana hujaachaga. Mimi Jenifa. Jenifa yupi? Uko wapi kaka yangu? Nataka nije nikusalimie Jumamosi. Uliniombeaga sana, nimepewa namba yako na Ima. Gongo la Mboto ninaishi huko.
Sehemu gani? Nikamwelekeza. Oh, naomba basi nisubirie kituo fulani na nitakumia kule kidogo, ni mwenyeji wanakujaga kule. Sawa kaka. Haya. Jumamosi ikafika bwana. Aliniambia saa 5. Saa 3 niko kwenye, kulikuwa na mwembe mkubwa. Maana nilikuwa naacha lamu naingia ndani, niambia nikaa kwenye mwembe. Kila boda boda ikifika naipiga mkono. Kila pikipiki naipiga, kumbe sio Jennifer. Mwisho nikachoka, nikapiga simu haipokelewi. Sasa ngoja niondoke. Kuondoka vile nageuka nyuma, naona kuna gari Prado new model inakuja. So, nyuma kuna pikipiki inawezekana ni Jennifer. Nikaipisha Prado. Nikaona ikaje kapaki chwa. Huyu kapotea njia au nataka kuniuliza. Nikaona vioo vikashushwa vioo chwa. Wow kaka, Jennifer anaendesha mwenyewe gari.
Amen. Amen.
Nilivyomuona ikabidi nigeukie upande nilie machozi kwanza. Nikamgeukia. Yeye nafikiri nalia kwa kumisi, kumbe nalia na tubu mwenzake. Jamani kaka usilie, hata mimi nikumisi jamani. Akashuka, nikaona nywele mpaka mgongoni mpaka huku. Alafu yeah, jamani ngozi imekuwa laini. Akaniambia kaka usilie, hebu ingia kwenye gari. Na mimi nilikumisi jamani. Ni Mungu nisamee basi Mungu. Sitawaombea tena watu kwa unafiki. Mungu nisamee. Wakuonavyo watu sivyo Mungu akuonavyo. Haleluya.
Amen.
Nikaingia kwenye gari. Alikuwa anatoka katoka kadogo. Kana kanatambaa. Mungu ametupa katoto kanatoka Boaz. Boaz salimia anko. Mimi nikapiga jicho. Nikaanza Jennifer hapa nimpeleke wapi? Kwa tugeuze tu. Sasa mimi kule chumba na mkeka, kule chumba changu na mkeka tu. Kaka za siku nzuri pale pale na simu yake ikaita. Nikaona kwa mara ya kwanza anafanya chwa. Mimi nina Siemens. Akapokea roho. I'm here Gongo la Mboto, so after 3 hours I will be there. Nikashtuka. Huyu jini Jennifer. Nitamalizia mwakani hii shuhuda nikija.
Amen.
Mwakani usikose. Sasa unakoelekea ni mtamu kule. Uone watu Mungu anapobadilisha watu. Nimekaa naye, nimeishi naye. Nikashangaa. Mwaka juzi nilikuwa 2017 na 16 nilikuwa nafanya semina ya Pasaka Dar es Salaam kwa mchungaji Mayala. Akanipigia simu, kaka nimeambiwa uko Dar es Salaam. Ndio. Uko hoteli gani? Nikamwelekeza. Nakuja kesho saa 4. Akanipigia simu, kaka nakuja. Mimi niko gorofani nachungulia kwenye hoteli, naona gari imeandikwa VX inapiga reverse. Kuangalia Jennifer nashuka na kwenda pale reception na mgeni wangu, nikamwambia naitwa, nikashuka Jennifer ana VX, akacheka. Kaka hongera, nasikia umenunua gari. Akaniambia Mungu tulikuwa tutamuomba hajatuacha.
Amen.
Akaniambia naomba pia uniombee kesho naenda Kigoma kwetu. Nataka ni drive mwenyewe mpaka Kigoma. Akaniongezea machungu pale pale. Hiyo ni mwaka juzi. Nikamwombea. Jennifer kaondoka. Sema naenda peke yangu leo kusalimia mara moja. Wazazi wangu wanaumwa, mama yangu anaumwa, nataka nikamuone mara moja, nitakaa kama siku ngapi. Kufika saa 5 usiku Jennifer alipigia simu, kaka ndio naingia mjini Kigoma. Nimetoka saa 10. Nikasema kweli Yesu yupo. Hiyo ni mwaka juzi.
Amen.
2016. Mtu ambaye aliambiwa chakula akipika nguruwe hali.
Amen.
Mtu ambaye aliambiwa hawezi kuoga. Yuko Mungu wa Bartimayo.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele.
Amen.
Inawezekana maisha yako yamekataa, mambo yako ni magumu, pa kushika umekosa. Na kutangazia habari njema jioni ya leo. Biblia inasema Bartimayo akasimamisha msafara. Jioni ya leo unaweza simamisha msafara wa Yesu Kristo. Unaweza simamisha msafara. Yesu akasema mwiteni, mwiteni.
Alipoitwa, alipofika kwa Yesu, Yesu hakumuuliza mbona hujavaa suti, hakumuuliza mbona hujaoga, mbona hujapiga mswaki. Alichomuuliza ni kitu kimoja tu, wataka nikutendee nini? Yesu anakuuliza jioni ya leo, wataka akutendee nini?
Amen.
Maandiko yanasema alipofika kwa Yesu akatupa vazi lake, akatupa vazi lake, akaanza kurukaruka. Kuna vazi unalo, kuna vazi unalo. Jioni ya leo ukija kwa Yesu utatupa hilo vazi katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Jioni ya leo ukija kwa Yesu, vazi la magonjwa, vazi la umaskini, vazi la umalaya, vazi la ukipaka utatupa.
Amen.
Funika macho yako. Nataka niombe na mtu mmoja jioni ya leo. Inawezekana uko mahali hapa umenyamazishwa na watu, umenyamazishwa. Nataka nikwambie kuna Mnazareti hapa, yuko Yesu Kristo. Nimetembea sehemu nyingi, nimehubiri mikoa mingi Tanzania, nimeombea wenye ukimwi wengi wamepona, nimeombea wenye kansa wamepona, nimeombea watu ya la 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 la. Naanza kuona uwepo wa Bwana katika jina la Yesu. Kilichokumeza kinakutapika jioni ya leo kwa jina la Yesu aliye hai. Waliokusomea wanakwenda kukushangilia. Leo Jennifer ana jana, mwaka jana mwezi wa 12 nikapigiwa simu na mtu mmoja, nimemwona Jennifer ana gari kali. 2006 nimekaa naye kwa mchungaji. Hana elimu yoyote, hata la saba hajafika. Lakini alipompata Yesu, akabadilisha maisha yake.
Amen.
Ukimpata Yesu Kristo, haijalishi utakaa miaka mingapi, ipo siku moja tu watakutambua wewe ni nani.
Amen.
Kama sijaombea watu, naomba watu wote basi walioko nje ya fence, ni muda wa maombi, walioko kwenye ukuta kule. Mungu ni wa watu wote, tusogee tu mbele ndani, tuingie ndani katika jina la Yesu Kristo. Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, singelikuwa niwe, singelipata wokovu. Singelikuwa niwe, singelipata. Baba.
Yangu
Watu wote mlio kwenye ukuta kule, sogeni ndani. Mlioko nje ya fence, tuingie ndani tuombe. Na watu wote tusogee basi mpaka hapa hivi.
nisingelipata wokovu.
Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru, singelikuwa ni wewe, singelipata wokovu. Tuimbe wote.
Baba yangu wa mbinguni, yanipasa
Kushukuru
nisingelipata wokovu.
Naomba mkutano mzima watu wote tuingie kwenye maombi sasa. Nataka tumuombe Mungu. Kuna watu wana matatizo wanamtaka Yesu. Kuna watu wanapitia maisha magumu, wamesikia Mungu wa Jennifer asiwapite. Mimi mpaka leo waga ikifika wakati nikipitia magumu, nikimtafakari Jennifer nasonga mbele. Sasa hivi ana watoto watano. Huwa nikimkumbuka Jennifer nasonga mbele. Sasa hivi ukimwona tena itafanya si ifanye mpango mwaka kesho, mwakani mwezi wa 11 aje hapa.
Amen.
Kuna siku nilikuwa nahubiri mahali nikatoa ushuhuda, wakasema tunaomba tunamtaka, nikamleta. Ilikuwa yani kama ningefanya kiingilio ningevuna hela. Na nikampa mic akashuhudia kwamba jamani, mimi huyu niliokoka 2006. Alikuwa anauza ndizi kwao, ndizi alafu hakuna anayenunua ndizi, zinauzwa kwenye beseni, ilikuwa ni mchafu. Nyumba yao ilikuwa ya nyasi pale Kigoma Manyovu. Manyovu pale, nyumba ya nyasi mchafu. Leo hii ukimkuta mikufu tu aliyovaa, mikufu ni ya dhahabu. Huyo ndio uzuri wa Yesu.
Lakini Mungu akaniambia tulia Musa, na wewe zamu yako inakuja. Tuliomba pamoja na Jenifa. Leo kila mmoja ana gari, kila mmoja anapanda ndege. Sema tu mwenzangu kanizidi kidogo. Inawezekana uko mahali hapa, maisha yako umesema ndio mwisho wa maisha yangu. Nataka nikwambie sio mwisho wa maisha yako, huo ni mwanzo. Hapo ulipo ni mwanzo. Unasema mimi nimechoka, nimedharauliwa. Usiogope, kilichomleta Yesu duniani ni kwa wale waliochoka. Yaani Yesu kilichomleta duniani kuwatafuta waliochoka. Mimi aliponipata akanitengeneza. Aliponitengeneza, leo kila siku ratiba tu, ratiba tu, ratiba tu kila siku. Funika macho yako. Nyie mlioko mbali sogeni, sogeni huku. Msikae kule, sogeni tuombe. Asanteni sana, sogeni tu, msikae kule. Nataka niombe na watu wote jioni ya leo. Haleluya. Nataka tuombe. Tuimbe kwa ufupi hii tenzi alafu tuombe. Nimekombolewa na Yesu ali kwa bei ya mauti yake nimekuwa kombolewa, lewa, nakombolewa, kombolewa, kombolewa, mimi mwana wake kweli, kukombolewa, kukombolewa na furaha kwa kupita kutoka Inua mikono juu yote miwili. Yes. Inua juu kabisa mikono miwili. Kukombolewa. Yes. Kombolewa. Nakombolewa. Kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Najua taji, najua taji imewekwa mbinguni, tayari kwangu. Muda kitambo, kitambo hata alipo kombolewa. Wala shaka na bose. Nakombolewa na damu ya kombolewa. Kombolewa. Funika macho yako hapo ulipo. Shusha mikono yako chini. Kuna mtu mmoja hapa Mungu anataka amuinue. Na huu mkutano utaweka historia. Huu mkutano hautakaa ufutike masikioni mwako. Kuna maisha ambayo unataka uende level nyingine. 2006 Jennifer aliokoka. 2003 mimi niliokoka. Leo hii tunakutana, yani tulikuwa tunakaa kwa mtu, leo hii tunakutana hotelini. Na hatuna elimu yoyote. Inawezekana uko mahali hapa umechoka na maisha ulionayo, nataka nikuombee. Unasema namtaka Yesu wa Jennifer. Wapendwa, ifike wakati Mungu atende jambo, tuache kusema namtaka Mungu wa Elia.
Watu waseme namtaka Mungu wa fulani wa Makambako. Watu waseme namtaka Mungu wako, namtaka Mungu wa mama fulani. Mimi leo huwa nikisema namtaka Mungu wa Jenifa, wala sio dhambi. Maana Jenifa namjua alikotoka, ameokoka, alikuwa anakaa mama yake mzee, nyumba ya nyasi. Alafu mama yake siku ya harusi alipokuja Dar es Salaam ilikuwa ni kituko, Kiswahili hajui hata jembe, alikuwa anaongea Kihatu. Leo hii Jenifa yuko kwake, anabadilisha magari, anaendesha magari mji wa Dar es Salaam, anaendesha. Ila alipopaza sauti wanamnyamazisha, anapaza sauti. Jioni leo usikubali nafsi yako, usikubali shetani akunyamazishe. Sema namtaka Yesu jioni leo. Tumefunika macho yako popote ulipo, nataka nikuombee kule kule uliko. Unasema namtaka Yesu Kristo afanyike mwokozi wa maisha yangu. Naomba mkono wa kulia inua juu nikuombee. Wewe unasema namtaka Yesu, namtaka Yesu. Funika macho yako. Unasema namtaka Yesu Kristo. Inua mkono wako kulia juu kabisa nikuone. Inua juu kabisa, unasema namtaka Yesu jioni ya leo. Inua mkono wa kulia juu nikuone popote ulipo. Ili leo ifanyike historia ya kwamba tarehe wiki ya Pasaka, siku ya Pasaka aliokoka, na alipookoka leo yuko hivi. Ili Pasaka isikupite hivi hivi. Mpokee Yesu maishani mwako. Endelea kuinua tu, unasema namtaka Yesu jioni ya leo. Inua mkono wa kulia juu kabisa nikuone. Inua tu juu kabisa popote ulipo. Niweze kuomba na wewe. Wahudumu mngewasaidia watu. Inua tu mkono wako kulia juu. Popote ulipo inua mkono wako kulia juu. Piga hatua njoo mbele hapa. Najua taji ewe mbinguni ili alipo kombolewa. Haleluya, kombolewa. Weka mikono yako kifuani yote miwili. Fuatisha ya maneno, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu. Wewe uliofika mbele hapa, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu zote leo, naomba unisamehe.
Zote. Naomba unisamehe.
Natubu dhambi zangu zote.
Natubu dhambi zangu zote.
Kuna wengine bado wanakuja, ngoja tuanze upya, hatuna haraka sana. Kuna wengine bado wanakuja. Haya, weka mikono kifuani sasa. Sema Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote
Bwana Yesu, natubu dhambi zangu zote
Natubu dhambi zote
ninazozikumbuka na zile ambazo sizikumbuki.
ninazozikumbuka
na ambazo sizikumbuki.
Kuanzia leo nifanye kuwa mtoto wako.
Kuanzia leo nifanye kuwa mtoto wako.
Namkataa shetani na kazi zake zote.
nakataa shetani na kazi zake zote.
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha wakosaji.
Ee Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha wakosaji.
Naomba uliandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Naomba uniandike kwenye kitabu cha uzima wa milele.
Nifanye kuwa kiumbe kipya
Nifanye kuwa kiumbe kipya
Nifanye kuwa kiumbe kipya
katika jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Amen.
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 Naomba wahudumu tuwaombee watu hawa. Tukishawaombea tutapeleka ndani, afu mchungaji atakuja kumalizia. Baba, katika jina la Yesu, nawaweka mbele zako watu hawa ambao wanasumbuliwa na magonjwa na mapepo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, mapepo yote, kwa jina la Yesu Kristo, na maji ya makaa ya moto, na maji ya makaa ya moto, ewe jini Kristo. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Naachilia neema ya Bwana. Naachilia uzima. Naachilia kufunguliwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo. Hebu msogeze, msogeze hapa. Msogeze hapa. Kwa jina la Yesu. Ewe jini. Ewe jini. Ewe jini. Haya, moto, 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 moto. Fire! Fire! Moto, yes. Toka! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Pepo, pepo la mauti. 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 Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kumwagia makaa ya moto. Na kumwagia makaa ya moto. Kwa jina la Yesu. Toka sasa. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba mwasaidie sasa. Mwasaidie mapeleke ndani mkachukue mawasiliano yao. Katueni mkaribishe mchungaji.
Naomba mbebe huyo mpeleke ndani. Chukueni huyo kijana mpeleke ndani, akaendelea kuombewa kule ndani. Pigia Bwana Yesu makofi ya shukrani jioni ya leo. Amekuwa pamoja nasi toka siku ile ya kwanza Jumapili iliyopita. Leo ni siku ya Jumapili nyingine, ni siku ya 8. Mungu amekuwa pamoja nasi, ameokoa, ameponya, lakini pia mbegu njema ya ufalme wa Mungu imepandwa katika mioyo ya watu wa Makambako. Pigie Bwana Yesu makofi. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekuwa mwaminifu kushiriki tangu mwanzo wa mkutano mpaka mwisho leo tunapofikia kwenye mkutano huu. Najua uliahirisha muda wako wa kazi ukajitoa kwa ajili ya kufika kwenye mkutano na kuombea Yesu akakulipie na Yesu akakufidie. Na wote tuseme amina.
Amen.
Akukumbuke katika enzi yake na akukumbuke katika ufalme wake.
Amen.
Aziangalie kazi zako, aziponye, azibariki, azikuze, azizidishe na aziongeze.
Amen.
Sema tena amina.
Amen.
Kwa wale ambao ni wageni, hizi huduma zinazofanyika hapa nje kila siku ya Jumanne saa 10 mpaka saa 12, hudhuria kwenye ibada zetu hapo ndani. Mambo haya yote yanafanyika, maneno ya Mungu yanahubiriwa na kufundishwa pamoja na maombi. Siku za Ijumaa saa 10 mpaka saa 12 kama tulivyokuwa tunafanya hapa nje, ibada zinafanyika pale ndani. Nyote mnakaribishwa Jumapili asubuhi kuanzia saa 3 mpaka saa 6:30, jioni saa 9:30 mpaka saa 12 kasoro. Kwa hiyo mnakaribishwa kwenye ibada ya ratiba zetu ndizo hizo. Na wale mliookoka kwenye mkutano, kuna semina maalum sana imeandaliwa kwa ajili yenu, inafanyika kila siku ya Jumatatu, darasa lile pale mwanzoni kabisa saa 10 mpaka saa 12 kasoro, Jumatano saa 10 mpaka saa 12 kasoro, Alhamisi saa 10 mpaka saa 12 kasoro, Jumamosi saa 10 mpaka saa 12 kasoro. Wako walimu maalum kwa ajili yako. Jumapili asubuhi saa 3 mpaka saa 4 lisali moja. Tuseme amina.
Amen.
Kwa hiyo Usikose wewe ambaye umempa Yesu maisha yako katika mkutano huu, ili upate mafundisho ya hatua 12 za kuweza kuukulia wokovu, ili uyafaidi hayo yote ambayo umeyasikia kwenye mkutano wa Injili. Watu walikaa miguuni pa Yesu, wakafundishwa, wakafundishika, wakamshika Yesu. Yesu akafanyika kuwa ngao yao, akawa msaada wao na akawa sababu ya baraka yao na kufanikiwa kwao. Naomba ufumbe macho yako pale ulipo wakati huu, ili tuweze kuahirisha kwa maombi. Tukutane Jumanne kwa wale washirika wa kawaida ibadani saa 10, na kumliokoka tangu Jumapili mpaka leo tukutane kesho saa 10 kamili pale darasani. Walimu tayari wapo na tutakuwa tunakungoja tu wewe. Nimwombe mchungaji hapa kutoka Maguvani, leo ameshiriki pamoja nasi, na alitoka hapa, alikuwa mwanakwaya wa kwaya ya kanisa, na alipokuwa nafika alikuta wanaimba, nimegundua baadhi ya step kumbe hajasahau. Karibu sana.
Funika macho yako. Libarikiwe jina lako Mungu liye juu sana. Tunarudisha sifa, utukufu na heshima kwa ajili ya matendo yako makubwa ya ukombozi ambayo Bwana umeyafanya siku ya leo mahali hapa. Na tangu Jumapili iliyopita mpaka hivi leo umeendelea kuokoa na kuponya na kutenda miujiza. Yesu, naomba baraka zako sasa kipekee ziwafunike watu wako wote walipoteza muda wao kwa ajili ya kuwepo hapa ili Bwana kukuabudu wewe na kutimiza agizo lako kuwa ambalo uliacha duniani. Na saa hii Bwana, watu wa kwanza kutawanyika Bwana kwenda nyumbani kwao. Mungu napowaponya njiani, wajalie neema na uzima, watie nguvu na kuwatetea, waepushe na ajali, waepushe na kila aina mitego ya shetani. Uzima, nguvu, baraka na uponyaji viendelee kuwa pamoja nao, na wote waliosikia neno lako liendelee kuwa katika mioyo yao, na hatimaye wakaja tena mahali hapa kwa ajili ya kuabudu Mungu aliye juu, baada ya kufanya maamuzi thabiti na kweli kulingana na neno lako ulivyonena. Kwa jina lako lenye nguvu ninakushukuru Bwana, kwa kuwa Bwana utaendelea kuwa pamoja nasi daima na watu wako, na tuseme wote amen.
Amen.